Sura ya 3, hapo ndipo nasoma ombi la Suleimani. Suleimani mwana wa Daudi, wakati ambapo ameshika hatamu za uongozi, wakati ambapo anakwenda kuchukua uongozi. Tuache tusome kuanzia mstari wa 6. Maandiko yanasema, Suleimani akajibu, umemfanyia mtumishi wako baba yangu Daudi fadhili nyingi, kwa kuwa alikuwa mwaminifu wako na mwenye haki, tena mnyofu wa moyo, nawe umemzidishia fadhili hii kuu, kwani umempa mwana wa kuketi kwenye kiti chake cha ufalme kama ilivyo leo. Sasa e Bwana Mungu wangu, umemfanya mtumishi wako mfalme badala ya baba yangu Daudi, lakini mimi ni mtoto mdogo tu, wala sijui jinsi ya kutekeleza wajibu wangu. Mtumishi wako yuko hapa miongoni mwa watu uliowachagua, taifa kubwa, watu wengi wasioweza kuhesabika wala kutoa idadi yao. Hivyo mpe mtumishi wako moyo wa ufahamu, ili kutawala watu wako na kupambana kati ya mema na mabaya. Kwa maana ni nani awezaye kutawala watu wako hawa walio wengi hivi? Hilo ni ombi la Suleimani. Anakwenda kwa Mwenyezi Mungu, anamwambia, jamani, mimi niongoze tu, nieleze jinsi ambavyo nitaweza kuongoza watoto wako. Anapenda hili ombi, liko na mambo mengi ambayo tunaweza kujifunza. Kitu cha kwanza, Suleimani anatangulia kwa kwenda kwa Mwenyezi Mungu kwa shukrani. Anamwambia Mungu, asante we mwenyewe, asante sana kwa sababu wakati baba yangu alikuwa ni mfalme ulimuongoza, na zaidi ya yote umemchukua mtoto wa baba yangu ambaye ndiye mimi zamani, ambaye ndiye mimi, umenifanya sasa mimi ni mfalme. Anashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo amefanya. Inatufunza tukienda kwa Mwenyezi Mungu, naanza kwa kumshukuru Mungu. Ni mambo mangapi mazuri ambayo Mungu amefanya katika maisha yako? Ni mambo yapi ambayo Mungu amefanya katika familia yako kuanzia kwa vizazi vya huko nyuma hadi leo hii? Je, unayakumbuka? Unaweza kuyahesabu? Unaweza kuyakumbuka mbele za Mungu? Unaweza kumtamkia Mwenyezi Mungu na kumwambia kwamba e Mungu, nakuja mbele zako leo hii kwa sababu ya ombi, lakini vile vile natambua kwamba wewe ni Mungu ambaye umefanya hivi na vile na vile kwa sababu ya kizazi changu cha hapo nyuma. Na ndipo Suleimani anavyofanya hivyo wakati anamwambia Mungu kwamba umemfanyia mtumishi wako baba yangu Daudi fadhili nyingi, kwa kuwa alikuwa mwaminifu kwako na mwenye haki, tena mnyofu wa moyo, nawe umemzidishia fadhili hii kuu, kwani umempa mwana kuketi kwenye kiti chake cha ufalme kama ilivyo leo. Anasema ulikuwa mzuri sana kwa baba yangu, fadhili nyingi tu, na hata hizo fadhili zimezidi kwa sababu mimi mtoto wake bado naketi kwa kiti cha ufalme. Kunyenyekea na kushukuru Mwenyezi Mungu. Jambo la pili ambalo tunaona Suleimani akifanya ni huo unyenyekevu mbele za Mungu. Katika mstari wa 7, sasa e Bwana Mungu wangu, umemfanya mtumishi wako mfalme badala ya baba yangu Daudi. Anajiita mtumishi wa Mwenyezi Mungu, anamuita e Bwana Mungu wangu, na anajiita mtumishi wake. Hata katika mstari wa 8, mtumishi wako yuko hapa miongoni mwa watu uliowachagua. Bado anajiita mtumishi wa Mungu hata katika mstari wa 9, hivyo mpe mtumishi wako moyo wa ufahamu. Bado anajiita mtumishi wa Mungu, ananyenyekea mbele za Mungu, anatambua mapungufu yake, anatambua unyonge wake na anautaja mbele za Mwenyezi Mungu. Mwanzo amejinyenyekeza mbele za Mungu na kumwita e Mungu wangu, na kisha anajiita mtumishi wa Mungu, na kisha anatamka unyonge wake mbele za Mungu. Anasema kwamba yeye ni mtoto, yeye hana uzoefu wowote. Pale katika mstari wa 8 anasema hivi, mtumishi wako yuko hapa miongoni mwa watu, lakini katika mstari wa 7, lakini mimi ni mtoto mdogo tu, wala sijui jinsi ya kutekeleza wajibu wangu. Anataja mapungufu yake, unyonge wake. Kwanza, mimi umri wangu mdogo; pili, sijui kazi ambayo umenipatia Mungu. Alafu vile vile anataja na anatambua kwamba niko na kazi kubwa iliyoko mbele yangu. Anasema watu wako ni wengi, hawezi kuhesabika Mungu, na imagine hiyo ndo kazi ambayo umenipatia. Unyenyekevu wa aina ya kipekee, kujitandaza mbele za Mungu na kumwambia niko hivi tu unavyoniona Mungu, hakuna kitu kingine ambacho kimejificha mahali. Wewe ndio mwenye kuniumba, unajua mimi ni mtoto, unajua watu wako, hii kazi ambayo iko mbele yangu ni kubwa sana. Huu ni unyenyekevu wa hali ya kipekee. Alafu kitu ambacho kinapendeza ni kwamba baada ya mfalme Suleimani kunyenyekea mbele za Mungu na Na sasa anataja ombi lake pale kwa Mungu. Katika mstari wa 9 anasema, hivyo mpe mtumishi wako moyo wa ufahamu ili kutawala watu wako na kupambana kati ya mema na mabaya, kwa maana ni nani awezaye kutawala watu wako hawa walio wengi hivi? Angalia mstari wa 10. Bwana akapendezwa kwamba Suleimani ameliomba jambo hili. Basi Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili na hukuomba maisha marefu au upate utajiri wa nafsi yako, wala adui zako wafe, bali umeomba ufahamu katika kutoa haki, nitafanya lile uliloomba. Kwa nini unakwenda kwa Mwenyezi Mungu kwa maombi? Unaomba Mungu ndiposa nini kifanyike? Mfalme Suleimani haya yote akiomba, alikuwa anaomba Mwenyezi Mungu anamwambia nini? Jamani, uniwezeshe kutawala watu wako vizuri. Kwa hivyo anaomba kwa sababu ya kazi ya Mungu. Anaomba ili aweze kuwatumikia watu wa Mungu. Anaomba ili aweze kutekeleza mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Anaomba ili aweze kutembea katika njia za Mwenyezi Mungu. Na maandiko yanasema Mungu alipendezwa na ombi hili. Na Mungu anarudia na kusema, hujaomba kwa nafsi yako, hujaomba kwa ubinafsi wako. Hujaniomba ati nikupatie mali, au mara nikusaidie uweze kupigana na adui zako. Umeomba kwa sababu ya watu wangu. Na Mungu akajibu hilo ombi. Tunaenda kwa Mungu kwa sababu tunataka Mungu nipatie hiki, nipatie kile. Tunaangalia vitu vya juu juu. Tunaangalia zile nguvu za juu juu, badala ya kuomba kwamba Mungu atuwezeshe kuelewa, kuwa na ufahamu zaidi, kuelewa zaidi yanayoendelea katika maisha yetu, kupambanua zaidi. Mungu akikupatia huo hizo nguvu za kutoka ndani yetu za kuweza kuishi jinsi ambavyo anataka, inakuwa ni rahisi zaidi. Ukiendelea kusoma utagundua kwamba Mungu alimpatia Suleimani zaidi ya yale aliyoomba. Mungu alimpatia Suleimani mali nyingi. Mungu alimpatia Suleimani yale aliyoomba na zaidi. Na mwenyewe Mungu amesema pale kwamba hukuomba kwa sababu ya vitu vyako kibinafsi. Katika mstari wa 13, zaidi ya hayo nitakupa yale ambayo hukuomba, yani utajiri na heshima, ili kwamba maisha yako yote hapatakuwa na mtu kama wewe miongoni mwa wafalme. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati ambapo mfalme Suleimani alikwenda mbele za Mungu, alikwenda mbele za Mungu na kuomba apewe hekima aweze kuwaongoza watu wa Mungu. Katika Yakobo 3 maandiko yanatuambia namna gani? Mnapoomba hampati, kwa sababu mnaomba kwa nia mbaya, ili mpate kuvitumia hivyo mtakavyopata kwa tamaa zenu. Hiyo ni Yakobo sura ya 4 na mstari wa 3. Unaomba kwa nia gani? Unaomba Mungu akufungulie nini ili ufanyie nini? Nia yako ndani ya moyo wako ni nini unapoenda kwa Mwenyezi Mungu kuomba? Natumai kwamba tutaweza kujifunza kutoka kwa hili ombi la Suleimani, na tutaendelea kuangalia maombi mengine ambayo yanaweza akatuelekeza katika Biblia, ambapo Suleimani kwanza anamshukuru Mwenyezi Mungu, pili ananyenyekea mbele za Mungu, na vile vile anaomba Mungu si kwa sababu yake mwenyewe, si kwa sababu ya ubinafsi wake, na Mungu anapendezwa na hilo ombi na Mungu anamjalia. Mungu afurahie ombi lako, Mungu apendezwe na ombi lako na kujalia yale yote ambayo unaomba siku ya leo.